Hii mambo ya elimu ya kuelimisha watoto wetu zaidi ya 400 inaendeleza ile fikra ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kufanya mambo yetu ya elimu ipewe kipaumbele, kwa sababu elimu ndio kitu muhimu zaidi ambayo inasawazisha jamii. Na hao watoto ambao Mheshimiwa Nelson atawaelimisha leo watakuja kuchangia kikubwa kwa ujenzi ya hapa Belgut na hapa Kericho County na taifa letu. Na kwa mara ya kwanza tuko na kiongozi ambaye ametambua umuhimu wa elimu, anaitwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nyinyi kama vijana, sana sana kizazi ya sasa, tuko na jukumu kubwa ya kushikilia Mheshimiwa Rais Ruto mkono, kwa sababu Mheshimiwa Rais Ruto amesawazisha taifa letu. Ameweka kando mambo ya ubinafsi, mambo ya ukabila, hata mambo ya watu kusukumana ama kufanya mambo yao kupitia kwa mirengo ya kisiasa. Venye tunajenga stadium hapa Kericho, ndio tunajenga stadium huko Homa Bay, huko Murang'a, huko Nyeri na hata Nairobi. Na ndio maana ukisikiza viongozi wengine wakijaribu kumkashifu Mheshimiwa Ruto, ni kwa sababu wanajiuliza imekuwaje tuko na kiongozi ambaye anahudumia Wakenya bila mapendeleo. Na sisi kama vijana ambao wamepata nafasi kufanya kazi na yeye, hatuna tashwishi yoyote. Ndio maana tumeshikana hapa na viongozi wenyu, tukiwa na gavana wenyu hapa Mutai, tukiwa na seneta wenyu Aaron Cheruiyot na viongozi wengine katika taifa letu la Kenya. Na hii uchaguzi inakuja next year, tumekubaliana kwa kauli moja, itakuwa ile uchaguzi ya kutupilia mbali mambo ya ubinafsi na mambo ya ukabila, na tutapatia Mheshimiwa Rais Ruto awamu ya pili ya kutuongoza, ndio ile maendeleo tumeona katika hii taifa la Kenya iendelee. Ni wangapi wanakubaliana na sisi that tukifika next year tutapatia Mheshimiwa Rais nafasi ya pili, tumpatie two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa Rais. Watu wa Belgut mnasemaje?